Kuimba mimi nilitaka nizungumze kidogo na nisizungumze, nimzungumzie Zuhura kidogo. Of course huku wote tumekuwa mara nyingi hatuweki hadharani, lakini wote nyinyi mmekuwa mkijua kama sisi tumekuwa tuna date, si ndio? Na niwasiwaambie uongo, wakati wote huyu mwanamke amekuwa mwema sana sana, amekuwa mwema sana. Sio kumkuta na cheating mtoto wa watu, sijawahi kumkuta na kipengepenge chochote cha kunishtusha mimi moyo, cha kuhisi kama wewe alikosea. Lakini kwa bahati mbaya, kwa kuwa alinikuta nishatoka kuvurugwa huko nyuma, nikawa simtendei haki. Yeah. Tumezungumza sana mimi na yeye leo, na si kwanza kuwajua kama nitakuja hapa, nikamwambia bwana nifanye show mimi nitabaki, lakini kuona nisipokuja nikazungumza maneno, sitaki maneno nimwambie chumbani tu, nataka niambie hapa kwenye hadhara. Nimezungumza naye leo, nimemwambia maneno kadhaa ikiwemo haya. Mwambia kipindi chote umekuwa ni mwanamke mwema sana kwangu sana, lakini nilipotoka huko nyuma walivyonifanya kuliniharibu akili nikawa mwanaume mshenzi sana. Aliniambia mfano mmoja leo ambao ulinigusa sana, nitawaambia ukweli, mtanisamehe. Aliniambia, unajua mimi mstaarabu, sikuvunji heshima, hata nikifanya miziki yangu nikifanya nini, alafu unajua kwa sababu ya mimi tuko pamoja, basi nimekuona vita vita visivyokuwa na mpango vingi kwa sababu yako tu watu wanajua. Alafu mtu mwenyewe ambaye namtegemea huo ndo anasababisha mimi natukana. Akasema mvuta picha maadui zangu mimi wanaonaje pindi ukifanya vitu vya kunidhalilisha. Wallahi nilisikia vibaya sana. Nikamwambia inawezekana siku zote ulikuwa unaniambia, pengine mimi nilikuwa naona baby ana wivu, kwa nini nimeshoot na modo kajisikia uchungu na nini, wivu. Lakini maneno yake ya leo niliona kama amekuja katika different point of view ya kuona kama huyu pia kuna watu wengine pengine hawampendi, afu pengine imesababisha mimi kuona kumfanyia kitu kinakuwa kinamuumiza sana. Nimemuomba misamaha mingi sana ndani leo, mingi sana, lakini na msamaha mwingine nitamuomba hapa mbele mwenyewe. Tena nilimwambia usinisamee kama mpenzi wako, kama mwanadamu ambaye umeishi naye. Kuna vitu yani unajua ukifanyia mtu anaona kama da maskini Mungu, yani nilikosea sana, yani mpaka najisikia vibaya. Lakini huyu mtoto ni mstaarabu sana, mwema sana. Nikamwambia wanaume wana kitu kimoja, wanaume wakiwa wameumizwa umizwa sana huko nyuma, ukisikia mtu kamchinja mtu kamnyonga mtu, ujue mtu alijinyima kwa sababu ya mwanamke wake, afu mwanamke akazingua akamchinja yule mwanamke. Nikamwambia kwa experience hiyo kuna vitu nilikuwa naogopa kujinyima kwa sababu sitaki baadaye ukinizingua niumie. Lakini maskini Mungu, mtoto wa watu azingue, kwa nini sijinyime kwa sababu yake? So kwambia ndani Zuhura, nikwambia hizo pointi zangu sikukwambia kwa kuigizia. And I want you to understand that I love you so much. Sana. Nimetoka Dar es Salaam, nimekuja huku, nimemfuata yeye tu. Sio mtu mwingine, nimemfuata yeye tu. Na tena nimwambia kama mimi hata kwenye stage nitakuja nimalize nije hapa, lakini nimekuja hapa sio tu kuimba, kuzungumza maneno haya. I love you, and kwa conversation tuliyofanya leo, yaani umefanya kwamba sasa unafanya nikiona na wengine nione kama kaka zangu au dada zangu. Beka, what you have? Nafikiri kabla kuimba mimi nitaka nizungumze kidogo na nisizungumze, nimzungumzie Zuhura kidogo. Of course huku wote tumekuwa mara nyingi hatuweki hadharani, lakini wote nyinyi mmekuwa mkijua kama sisi tumekuwa tuna date, si ndio? Na niwasiwaambie uongo, wakati wote huyu mwanamke amekuwa mwema sana sana.
Mwema sana, sije kumkuta na cheating mtoto wa watu, sijawahi kumkuta na kipengepenge chochote cha kunishtusha mimi moyo, cha kuhisi kama wewe alikosea. Lakini kwa bahati mbaya, kwa kuwa alinikuta nishatoka kuvurugwa huko nyuma, nikawa simtendei haki. Yeah. Tumezungumza sana mimi na yeye leo, na si kwanza kuwajua kama nitakuja hapa. Nilimwambia bwana nifanye show mimi nitabaki. Lakini kaona nisipokuja nikazungumza maneno, sitaki maneno nimwambie chumbani tu, nataka niambie hapa kwenye hadhara. Nimezungumza naye leo, nimemwambia maneno kadhaa ikiwemo haya. Mwambia kipindi chote umekuwa ni mwanamke mwema sana kwangu. Sana. Lakini nilipotoka huko nyuma walivyonifanya kuliniharibu akili, nikawa mwanaume mshenzi sana. Aliniambia mfano mmoja leo ambao ulinigusa sana. Nitawaambia kweli, mtanisamehe. Aliniambia, unajua mimi mstaarabu, sikuvunji heshima, hata nikifanya miziki yangu, nikifanya nini. Alafu unajua kwa sababu ya mimi tuko pamoja, basi nimekuona vita vita visivyokuwa na mpango vingi kwa sababu yako tu watu wanajua. Alafu mtu mwenyewe ambaye namtegemea huwa ndo anasababisha mimi natukana. Akasema vuta picha ya maadui zangu mimi wanaonaje pindi ukifanya vitu vya kunidhalilisha. Wallahi nilisikia vibaya sana. Nikamwambia inawezekana siku zote ulikuwa unaniambia, pengine mimi nilikuwa naona baby ana wivu, kwa nini nimeshoot na modo akajisikia uchungu na nini, wivu. Lakini maneno yake ya leo niliona kama amekuja katika different point of view ya kuona kama huyu pia kuna watu wengine pengine hawampendi, afu pengine imesababisha mimi kuona kumfanyia kitu kinakuwa kinamuumiza sana. Nimemuomba misamaha mingi sana ndani leo, mingi sana, lakini na msamaha mwingine nitamuomba hapa mbele mwenyewe. Tena nilimwambia usinisamee kama mpenzi wako, kama mwanadamu ambaye umeishi naye. Kuna vitu yani unajua ukifanyia mtu anaona kama da maskini Mungu, yani nilikosea sana, yani mpaka najisikia vibaya. Lakini huyu mtoto ni mstaarabu sana, mwema sana. Nikamwambia wanaume wana kitu kimoja. Wanaume wakiwa wameumizwa umizwa sana huko nyuma, ukisikia mtu kamchinja mtu, kamnyonga mtu, ujue mtu alijinyima kwa sababu ya mwanamke wake, afu mwanamke akazingua kamchinja yule mwanamke. Nikamwambia kwa experience hiyo kuna vitu nilikuwa naogopa kujinyima kwa sababu sitaki baadaye ukinizingua niumie. Lakini maskini Mungu, mtoto wa watu azingue, kwa nini sijinyime kwa sababu yake? So kwambia ndani Zura, nikwambia hizo pointi zangu sikukwambia kwa kuigizia. And I want you to understand that I love you so much. Sana. Nimetoka Dar es Salaam, nimekuja huku, nimemfuata yeye tu. Sio mtu mwingine, nimemfuata yeye tu. Na tena nimwambia kabla mimi hata kwenye stage nitakuja maliza nije hapa, lakini nimekuja hapa sio tu kuimba, kuzungumza maneno haya. I love you, and kwa conversation tuliyofanya leo, yaani umefanya kama sasa unafanya nikiona wanawake wengine nione kama kaka zangu au dada zangu. Beka, what you have?